Tunahitaji mkakati mpya na uongozi mpya. Miaka 21 inatosha, na waombeni mniunge mkono kwenye hii safari.
Nilitegemea atakayeshinda ashinde kwa kura nyingi sana, lakini ilivyotokea mimi naweza kusema ni kama wamefungana tu, tofauti ya kura 30. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba wote bado wanahitajika ndani ya Chadema, na kama wanataka uhai ndani ya Chadema, yule aliyoshinda atafute mbinu ya kufanya kazi na yule mwenzake, kwa sababu kura za 50-50 ni kwamba kila mtu ana wafuasi nusu ya chama. Kwa hiyo busara ya kutogawa chama ni jinsi hawa watu wawili watakavyoweza kufanya kazi pamoja. Lakini mimi bado nina maswali mengi. Kwanza, kihistoria chama cha Chadema kilianza kaskazini, na kule kaskazini ndio kilikuwa na nguvu sana. Sasa huu mgawanyiko wa kura ni kwa kiasi gani sapoti ya Bwana Mbowe iko kaskazini au iko wapi? Kwa hiyo kama sapoti ya hawa wagombea itakwenda kwa misingi ya kanda, labda Mbowe apate kura za kaskazini, Lissu apate kura za kaskazini, hilo hapo ni tatizo. Lakini pia kuna swala la marika. Je, waliohamasika kumchagua Mbowe ni vijana au ni wazee? Ni wanawake au ni wanaume? Pili, vyama hivi vyote hasa hivi vya upinzani vinahitaji wafadhili ambao wanajitolea kusimamisha chama. Sasa wafadhili wa Chadema wanamsapoti nani? Sasa hayo yote ndio maswali ambayo mimi nayaona yapo. Kwa hiyo itahitaji busara kubwa ya aliyeshinda kujaribu kuyaunganisha. Ile kwamba kupatiana tu pale na nini, mimi sioni kama ina ukweli, hasa nikizingatia lugha zilizokuwa zinatumika wakati wa kampeni. Ukiangalia kampeni, kuna mmoja alikuwa na siasa kali moto, mwingine alikuwa na siasa baridi. Sasa tungetegemea kama watu wanataka siasa za moto wangekwenda upande mmoja, kama wanataka siasa baridi wangekwenda upande mmoja. Lakini tunaona nusu kwa nusu, nusu wanaridhika na utawala wa siasa baridi na nusu wanataka mabadiliko ya siasa ya moto. Sasa kwa kiasi gani sasa hawa wajumbe wawili watafanya kazi kwa pamoja ndio itakaoleta uhai wa chama. Lakini ikiwa aliyeshinda akiona mimi nimeshinda simuhitaji huyu, atakuwa amezua mgogoro mwingine. Hapa determining factor ni Lissu na Mbowe, watashindaje karata zao? Kama vile walivyosema kwamba baada ya uchaguzi watakuwa stronger zaidi. Sasa tuje tuione kwa vitendo, lakini watakuwa wanasema tu pale ili kufurahisha tu wajumbe, lakini wakitoka pale kila mtu ana dukuduku lake la rohoni, itakuwa tatizo. Mimi ndo hofu yangu iko hapo, kwa sababu ukitolewa mwenyekiti bado ni mwanachama, na kama mwenyekiti akitaka kumtumia Mbowe na yeye akiwa ana nia safi, bado wanafanya kazi pamoja na watafanya mafanikio. Ni chama kimoja, lakini hata ile wakala wale wajumbe kwa hakiki na nini, ilikuwa inaonekana bado kuna mpinzani mkubwa, kama vile kuna mmoja hamwamini mwenzake au hawaaminiani. Sasa katika hali ya kuaminiana ikiwa imefikia kiwango kikubwa kama hicho, baada ya uchaguzi kunatakiwa busara kubwa sana kuwarudisha watu tena na kuwarudisha imani kwamba sisi ni chama kimoja, tufanye kazi pamoja. Yeah. Sasa zile sera za kampeni, zile sera zilizofanyika wakati wa uchaguzi, inabidi wazizike pale pale, wafungue ukurasa mpya. Hiyo itaisaidia Chadema. Yale makovu yote ya uchaguzi na kampeni wayazike, waanze upya. Na kama kuna wazee labda wa vyama, inabidi wafanye kazi ya ziada sasa, kuwaweka wale na kuwaambia jamani, maslahi makubwa ni ya chama na taifa, sio maslahi yako binafsi wewe au wewe. Uchaguzi umepita, lakini chama kipo na harakati lazima ziendelee. CCM ndio inashika madaraka, CCM ndio imejitanua kila mahali. Sasa ukileta sera za kuminyana, Si Waswahili tuna methali tunasema kwamba kwa moga kulikwenda kicheko, lakini kwa shujaa kulikwenda kulia. Mimi nadhani anahitaji kufanya kazi na CCM, kwa sababu kama una lengo lako, ile mbinu au strategy ni muhimu. Mimi nitatoa mfano ya nchi mbili, South Africa, Zimbabwe. Zote zile nchi zilikwenda kwenye ukombozi na zilitawaliwa vibaya sana na wakoloni. Lakini Mandela alisema mimi sitaki siasa ya kulipiza visasi na mabishano, akaleta siasa ya reconciliation. Lakini Mugabe akasema yeye anakwenda tit for tat. Lakini baada ya muda Zimbabwe ilivurugika ikawa sio nchi tena. Lakini South Africa bado inaendelea. Sawa, wana matatizo mengi, lakini angalau kiuchumi hawakutetereka. Lakini Zimbabwe ilikuja ikafa kabisa, na sidhani mpaka sasa hivi kama imenyanyuka. Kwa hiyo zile siasa za mrengo mkali sio lazima zifae kila mahali. Hasa kwa kiongozi. Kiongozi afadhali wanachama wa chini huku wacha wao wafanye vurugu, lakini wewe kama kiongozi ukawa unaendeleza fujo na misimamo mikali, ina athari nyingi sana. Kwa sababu huu uchaguzi mimi naona umefuatiliwa na vyama vingine pia, hasa CCM. Sawa. Na CCM wanajua msimamo wa Lissu, wanajua msimamo wa Mbowe. Kwa hiyo baada ya Lissu kushinda, nadhani CCM nao wanatafuta dawa ya kumuendo Lissu. Sasa kwa hiyo ana matatizo mawili. Moja ni kudili na Mbowe, amrudishe kwenye mstari, amrudishe roho ili wafanye kazi pamoja. Lakini kingine, na chama tawala nacho kinamsubiri Mbowe, inamsubiri Lissu kwa nguvu, na asipoangalia wanaweza hata kumkwamisha kwenye mambo mengi. Sasa ni lazima naye ajue kubalance, wapi atumie maneno makali na ukali, wapi atumie busara. Mshauri mtu ana hiari, ukimpa ushauri kuufuata au kuukataa. Mimi ninachomshauri apunguze makali, atathimini kwanza, hii hatua ninayochukua ina madhara gani, itaniletea faida gapi. Lakini akilipuka tu, na bahati mbaya siku zilizobaki kwenda kwenye uchaguzi sio nyingi, anaweza kujikuta hajiandai vizuri kwenye uchaguzi, anapambana tu na matatizo mengine ambayo yanamuondoa kwenye barabara. Kwa sababu upinzani sio ugomvi, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Na mwenzako ambaye yuko madarakani, Waswahili wana methali kwamba wewe umeshika kwenye nini makali, mwenzako ameshika kwenye upini. Sasa ukiwa tu wewe hutaki kutumia busara, safari yako inaweza isifike. Na hasa hizi nchi zetu za Kiafrika ambazo tuna demokrasia ya uongo uongo. Kumtia ndani Lissu, uchaguzi ukaja yuko ndani, mimi wala sioni kama ni kitu kigumu kwa serikali zetu hizi. Kwa hiyo yeye ajue kwamba ana jukumu la kuongoza chama ambacho kinajiandaa kwenye uchaguzi, na lazima amani ndio inayozungumzwa. Sasa ukitoa lugha ambazo zinatafsiriwa kwamba umehatarisha amani, sheria za kudili na watu wanaohatarisha amani zipo. Kwa hiyo mtu anaweza kuzichukua hizo kama loophole akakuweka pembeni tu ili akuondoe kwenye mstari apate urahisi wa kuongoza. Na definitely kiongozi kama Lissu ukisema leo unamkamata unamtia ndani, sidhani kama na viongozi wafuasi wake watakubali. Kwa hiyo asipoangalia anaweza akaleta vurugu ambazo zinaweza kuhatarisha amani ya nchi sana. Kwa hiyo tunachomsihi Lissu atumie busara zaidi kuliko mihemko, kwa sababu sasa hivi yeye ndio mwenyekiti. Afadhali alipokuwa makamu kulikuwa na mwenyekiti, yeye anaweza kusema mwenyekiti akapoza. Sasa yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo tunamsihi kwamba atumie busara na mara nyingine asitumie uongozi wa peke yake, si ana washauri, ana wazee. Kwa hiyo vitu vingine kabla hajatoka nje akalipuka, angewatumia wale watu wake, pengine wangeweza wakamshauri vizuri zaidi kuliko kuwa na one man say kwamba mimi ndio mwenyekiti naamua ninachotaka. Inaweza ikaletea madhara sana Chadema katika kipindi hiki tunachokwenda.